Jumanne ya tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2016 tunakutana tena katika Clouds Habari. Mimi naitwa Haris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Shirika la uzalishaji mali la Suma JKT litaanza kutekeleza mpango wa kufuga samaki kwa kutumia vizimba katika bahari ya Hindi baada tu ya mpango huo kuonesha mafanikio makubwa katika mito na maziwa mbalimbali hapa nchini. Mkuu wa JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo amesema hayo muda mfupi tu baada ya kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam.
Badala ya kutegemea kilimo cha mvua, ni vizuri JKT ifanye kila jitihada kutengeneza mabwawa, kuwa na catchments katika maeneo mbalimbali, ili pale ambapo mvua zinakuwa kidogo, basi mabwawa hayo yaweze kutumika kwa ajili ya umwagiliaji na hivyo mazao yasikauke kwa sababu ya ukame.
Wakati huo huo, Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa bodi ya shirika la hifadhi za taifa TANAPA Jenerali mstaafu George Marwa Waitara Ikulu jijini Dar es Salaam. Bunge limeukataa mswada wa ubia wa uchumi baina ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya ambayo tayari umeshasainiwa na nchi ya Kenya na kubainisha kuwa mkataba huo unairudisha Tanzania kwenye enzi za ukoloni. Taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chizoza inasoma kwako na Sofia Kesi.
Mapema mwaka huu wananchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikutana kwa dharura jijini Dar es Salaam kujadili mkataba wa ubia wa uchumi baina ya jumuiya hiyo na Jumuiya ya Ulaya. Wakaamua kuweka kiporo mkataba huo mpaka Januari 2017. Baada ya kuwekwa kiporo kwa mkataba huo, Tanzania imechukua hatua ya kuwashirikisha wadau mbalimbali wa uchumi, ambapo wabunge nao leo wameukataa mkataba huo kwa madai kuwa hauna maslahi kwa taifa.
Sisi sera yetu ya kibiashara ni kwamba ili kuhakikisha watu wanabangua korosho, tunaweka kodi kwenye korosho ghafi. Kwa mujibu wa mkataba huu, ili tufanye hivyo, lazima kwanza tuombe ruhusa ya European Union.
Nikumbushe wakati nasoma form 3 historia, triangular trade. This is another triangular trade in a different way. Ni mkataba ambao unatujenga sisi kuwa producers wa raw material and become a market for them.
Mbunge wa Mwibara Kangi Lugola na mbunge wa Mtwara Vijijini Hawa Ghasia nao wakatoa michango yao.
Dhamira njema ya Mheshimiwa Rais ya kutaka nchi hii sasa iwe ni nchi ya viwanda, hakika hatutaweza kufanikiwa kama tutasaini mkataba wa namna hii.
Kifungu cha 96 cha Cotonou ambayo inaoanisha na kifungu ibara 136 ya EPA, pia haki za binadamu zimo, ambamo ushoga umo. Tuko tayari sisi kuingizwa kwenye ushoga.
Spika wa Bunge Job Ndugai akahitimisha mjadala huo baada ya wabunge kupiga kura.
Inahitajia uwe na utahira fulani kusaini mkataba huu kwa jinsi ulivyo hivi sasa, labda kama una mabadiliko, lakini kwa jinsi ulivyo hapana, haiwezekani.
Katika hatua nyingine, mwanasheria mkuu wa serikali Jaji George Masaju amewasilisha muswada wa sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali wa mwaka 2016 unaolenga kufanya marekebisho kwenye baadhi ya sheria ikiwemo sheria ya bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu sura ya 178.
Mjenga nchi ni mwananchi na mbomoa nchi ni mwananchi. Hii ni awamu ya tano. Raia wa Marekani wamepiga kura kumchagua rais wa 45 wa taifa hilo, huku mchuano mkali ukiendelea kuwepo baina ya Hillary Clinton wa Democratic na Donald Trump wa Republican. Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Audio Jungle.
Can you see by the dawn's early light what so
Ni mwanamuziki Beyonce Knowles huyo akiimba wimbo wa taifa la Marekani siku ya Jumatatu ya Januari 21 mwaka 2013, wakati Rais Barack Obama akiapishwa katika muhula wa pili kushika madaraka ya kuwa rais wa 44 wa taifa hilo. Sekunde zilikwenda kasi, dakika zikaongeza spidi, masaa nayo yakasonga mbele. Hatimaye tukashuhudia siku, wiki, miezi na miaka utawala wa Barack Obama madarakani. Siku ya leo Novemba 8 mwaka 2016, ikiwa ni Jumanne ya pili ya mwezi Novemba, Wamarekani wameingia katika historia nyingine kumchagua rais wa 45 wa taifa hilo kubwa lenye nguvu ya kiuchumi ulimwenguni. Wagombea wawili wakuu katika uchaguzi huo ni Donald Trump wa Republican na Hillary Clinton wa Democratic. Huu ni uchaguzi wa kwanza katika historia ya chama tawala cha Democratic kumsimamisha mwanamke katika nafasi hiyo nyeti ya madaraka, huku Trump akipambana kurudisha heshima ya Republican. Hillary Clinton amehudumu katika nyadhifa nyingi za siasa za Marekani. Alikuwa mama wa taifa, seneta, waziri wa mambo ya nje. Sasa anajaribu kwa mara ya pili kutimiza ndoto yake kuu, kuwa rais wa Marekani. Mwanasiasa huyu wa Democratic wa umri wa miaka 68 amehudumu kama waziri wa mambo ya nje wa Rais Barack Obama mwanzoni mwa utawala wake Januari 2009. Ni mwanadiplomasia mashuhuri, anafahamika sana kwa kusafiri sana nchi mbalimbali na kufuata diplomasia ya kukutana ana kwa ana na wahusika. Alijaribu mara ya kwanza kuwania uraisi lakini akashindwa na Rais Obama wakati wa mchujo wa chama cha Democratic mwaka 2008. Kwa upande wake, Donald Trump ambaye alizaliwa Juni 14 mwaka 1946 katika kitongoji cha Queens kilichopo New York City, ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watano, ambapo baba yake anaitwa Freddie Trump na mama yake anaitwa Mary Anne MacLeod. Trump ni mfanyabiashara akiwa anamiliki hoteli kadhaa na baadhi ya kampuni, ambapo pia ni mwenyekiti wa Donald Trump Organization. Lakini pia anamiliki vitega uchumi kadhaa vinavyomfanya kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 4.5. Wapinzani hao wakuu wa urais siku ya Jumatatu wamefanya mikutano kadhaa ya kampeni katika majimbo ambayo yameonekana kuwa na ushindani mkubwa, huku kila mmoja akiwaomba Marekani kumpigia kura.
I make an observation. I don't think that Bruce Springsteen is just another celebrity tonight. You look at the lyrics, you look at the crowd that he reaches. Donald Trump has cut into that Springsteen constituency. And although I know that he's supportive of Democratic candidates generally,
Uongozi wa wafanyakazi wa Clouds Media Group unawatakia Wamarekani uchaguzi mwema na subira yenye heri katika kusubiri matokeo.
Tukirudi nyumbani, wakazi wa eneo la Bongololo katika mtaa wa Shimo la Udongo Kurasini jijini Dar es Salaam wamelalamikia hatua ya makazi yao kufanyiwa tathmini ili kupisha mwekezaji, licha ya wakazi hao kumwandikia barua Rais John Pombe Magufuli kuomba mwongozo. Dr. Bahem amefika katika eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakazi hawa wa Bongololo Kurasini jijini Dar es Salaam wanasema walianza kuishi katika eneo hilo zaidi ya miaka 30 iliyopita, lakini kwa sasa wamepewa taarifa kuwa eneo hilo linatakiwa kukabidhiwa kwa mwekezaji ambaye ni mamlaka bandari, licha ya wao kutokuwa tayari.
Tukaandika barua kwamba itabidi, sisi tuliambiwa tuna makazi, lakini kama itabidi iendelee katika shughuli za port related activities, basi sisi tutazimudu. Maana kama ni kujenga ukuta tu na kuweka floor, hii tunaweza.
Tumekaa kwa muda mrefu, tunajua ni mahala petu na tunajua ni urithi wa watoto wetu, lakini baada ya haya mambo yanavyojitokeza, tunaona kama tutadhulumiwa haki yetu pamoja na familia zetu.
Mwenyekiti wa wakazi hao Mohamed Shaban amesema katika kupinga hatua hiyo wamemwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakimwomba mwongozo ili waendeleze eneo hilo bila ya mwekezaji.
Sasa sisi tulikuwa tunangojea jibu kutoka kwa rais atujibu, je, sisi wananchi hatufai kuendeleza hili eneo au hakuna sababu, au sio? Kwa sababu hili ni eneo la kwetu sisi na tunalilipia kodi zote kama ilivyokuwa toka miaka yote ya 30.
90% katika eneo ambalo tunaita maarufu Bongololo, 90% ya watu hapa hawataki Wanataka mpaka rais ajibu barua yao kwanza ndio endelee mambo mengine. Kwa ningeomba kwa hili jambo wangeungwa mkono, binafsi na waunga mkono.
Clouds TV imefika katika manispaa ya Temeke ambao wanadaiwa kuendesha zoezi hilo la utathmini, ambapo mstahiki meya wa manispaa hiyo Abdallah Chaurembo ametoa nafasi kwa wakazi hao kupeleka malalamiko yao kwa njia ya maandishi.
Mimi niseme kama wapo watu ambao wana malalamiko, wayalete hayo malalamiko officially katika ofisi yangu, na kwa kuwa lengo letu ni kutoa huduma kwa wananchi, tutayasikiliza malalamiko yao na hatimaye tutamaliza haya matatizo yaliyokuwepo.
Mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaniva ameagiza wafanyabiashara na wamachinga walioweka bidhaa zao kwenye maeneo yasiyo rasmi kuondoka kuanzia leo, huku akitangaza kiama kwa watakaokaidi. James Latu ametuandalia taarifa inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Hapa ni Mbagala Rangi Tatu ambapo wanashuhudiwa wafanyabiashara walio katika maeneo yasiyo rasmi wakiendelea na shughuli zao za kujipatia kipato.
Sogeni, sogeni tafadhali.
Mkuu wa wilaya ya Temeke anafika katika eneo hilo na kuwaagiza kuhamishia biashara zao kwenye maeneo yaliyotengwa na serikali.
Kwa muda niliotoa umeshaisha. Kwenda kuanzia sasa nikiondoka, nenda kaangalia yale maeneo ambayo unafikiri utafanyia biashara.
Baadhi ya wafanyabiashara wakaeleza namna walivyolipokea agizo hilo.
Hizo sehemu tunaotajiwa ambazo zinakuwa ngumu kimaisha, kwa sababu kama ukienda hayo masoko tunaotajiwa na bamia kama hili hujauza siku mbili, unategemea ufanyeje? Silikauke. Likikauka msingi tena unapata wapi?
Wafanya biashara hapa na tunategemea ni abiria wanaoshuka kwenye gari na kuwauzia sisi humu. Sasa kututoa huko kutupeleka huko, na itakuwa hali ni ngumu sana kimaisha.
Aidha, Lyaniva ameagiza wafanyabiashara waliohodhi maeneo katika soko la Mbagala Rangi Tatu kunyang'anywa na kugaiwa kwa wengine.
Nimeagiza watu tuingie ndani maeneo wazi, mtendaji usimamie, watu wapewe. Aliyeshika hilo eneo ajue ameliwa. Kwanza anatakiwa atulipe, ameshika eneo letu, hafanyi biashara, tunakosa kodi, kwa sababu gani kuendelea kuwepo?
Miongoni mwa masoko 8 yaliyotengwa kwa ajili ya wafanyabiashara hao ni soko la Tuangoma, Sigara, Kibonde Maji, Mangaya na Makangarawe.
Tume ya Haki za Binadamu nchini imedai kukabiliwa na changamoto ya uwezo ikiwemo kukosa ufadhili ikilinganishwa na taasisi binafsi katika kufanikisha majukumu yake. Golugano Mwakalobo anakuja na taarifa zaidi.
Imeshuhudiwa migogoro kadhaa ikitokea nchini na kusababisha ukiukwaji wa haki za binadamu, huku jitihada mbalimbali zikifanyika kutatua migogoro hiyo. Katika jitihada za kukabiliana na ukiukwaji wa haki za binadamu, Tume ya Kutetea Haki za Binadamu nchini imefanya mkutano unaolenga kutoa elimu kwa taasisi mbalimbali kuelimisha jamii kuzingatia haki za binadamu.
Kwa tunachojaribu kufanya ni kueleza, kutoa ufahamu kwa hizi taasisi ili wao watoke kwa wananchi sasa na kuwaambia namna ya kuzingatia haki za binadamu ili kuweza kudumisha amani na mshikamano na mtangamano.
Hapa katibu mtendaji huyo anaelezea mikakati zaidi waliokusudia kutoka nayo baada ya mkutano huo.
Na mwishoni tutakuja na mikakati. Je, sasa tunatakiwa tufanye nini tunaporudi katika nchi zetu, na sisi tunaobaki hapa tunatakiwa tuelimishe vipi, tuambie nini umma wa Tanzania, hasa katika yale masuala makubwa. Kwa mfano sisi tunajua tuna migogoro mikubwa wakulima.
Wageni mbalimbali wamehudhuria mkutano huo, ikiwemo washirika wa Tume ya Utetezi wa Haki za Binadamu kutoka nchi jirani za Afrika Mashariki, na kuiomba serikali kuiongezea nguvu za kifedha tume hiyo ili iweze kutoa takwimu zake kwa uhakika.
Kama ilivyo kawaida, Aswaibako Moyo pia jicho lake halifumbi siku zote, na leo tayari ameruka na ana kitu fulani hivi. Je, ni nini? Ni kuombe ungane na jicho la Moyo, karibu sana.
Wanatua ngoma sasa kazi kwenu. Baada ya kukosa umeme kwa mwaka mzima, sasa mzigo huo hapo. Washeni luninga, washeni majokofu, mambo safi. Mwewe alilia na nyie sana kupigania umeme, na kama kawaida yake Mungu si athumani, umeme mumeupata huo hapo. Ushauri wa mwewe, tumieni nishati vizuri, lindeni miundombinu, maana mmehangaika vya kutosha mpaka nishati imefika mikononi mwenu sasa.
Kutokana na ukuaji wa kasi wa mji wenu, bila umeme mambo hayaendi. Sasa sio nyie tu muliofurahi, hata mwewe amefurahi mno. Kutokana na hilo, mwewe hapendi kuongea sana, kwa vile hili ni jambo la furaha. Amefurahi kweli kweli mwewe. Na hivyo hivyo mwewe anawapongeza nyie mliowapelekea umeme wanatua ngoma, na hana zaidi. Mwewe ameuona umeme tena unawaka vizuri, tena vizuri sana. Sasa kutoka Tuangoma Kigamboni, mwewe anaruka zake huyo.
Mtu akifanya kitu kizuri mwambie, ili akifanya kitu kibaya pia umwambie. Hongera sana kwa wale ambao mmepeleka umeme huko Tuangoma. Punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.